Mr. Speaker, na tukiwaangalia vijana, of which we can support them and we are in for that, Mr. Speaker. We would like to have a new blood kwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Lakini hawa vijana wenyewe ambao wanatafuta uongozi, Mr. Speaker, hawajui maadili na hawajui vitu ambavyo vinahitajika ili tupate uongozi katika nchi yetu, Mr. Speaker. Naona huzuni sana, Mr. Speaker. Ukipata vijana ambao wanapiga kelele kwa social media, huyu kijana mwenye ako na miaka zaidi ya 18 hawezi kupata kitambulisho ya nchi, Mr. Speaker. Hana kitambulisho. Hata leo hii, Mr. Speaker, one of the members wanakuja hapa anatuambia kwamba they want us government to look jobs for them, they want governor to look for job for them, they want members of parliament to get jobs for them, Mr. Speaker. But the moment they come here, wataka watu watano, watu 10 waende for the job, Mr. Speaker. Wakienda for verification of their details, hawana hata ID, Mr. Speaker. How can we help them, Mr. Speaker? Let us talk the truth, Mr. Speaker. Na hii si mambo ambayo tunasema we can keep them assuming all the time, Mr. Speaker. We were here 2022, Mr. Speaker, tukiwa kwa campaign. And one of the leader came here na akapiga siasa hapa na akasema kwamba he has something small he want to share with the young people of the Bunge la Mwananchi wajiendeleze kimaisha, Mr. Speaker. Let me go with them. I want to confirm your details, Mr. Speaker. Ikagundulika kwamba one, hawakuwa na ID, number two, hawakuwa na hata nini ya kupiga kura, Mr. Speaker.
Umefika
So what we are telling So Mr. Speaker, what we are telling the people of Kenya, Mr. Speaker. Je, tunawaambia ni kwamba tunaendelea kuambia watu wa young people of Kenya, Mr. Speaker, kama wanataka uongozi, Mr. Speaker, wajitolee. Sio mambo ya kuanika, that's the truth of the matter, Mr. Speaker.
Lakini unanika
Hiyo story ya ID
Si hatuaniki bunge na tunaambia tu ukweli, Mr. Speaker.
hiyo story ya ID
Kwa sababu anakuja kutuambia kwamba, Mr. Speaker,
hiyo msipost.
anachoma.
Order, order, order.
Msipost hiyo vitu.
Mr. Speaker,
Wewe unatoanga uchi ya kwanza.
Mr. Speaker,
Order.
Mr. Speaker, we have said young people of Kenya, we have not said Bunge la Jacaranda, we have said the young people of Kenya.
Yeye aanze kutangaza ya kwake.
And young people, Mr. Speaker, and let me confirm for you, kama you know, have information, Mr. Speaker. Some of us ambao tuko kwa hii bunge, ambao tumekaa hapa miaka mingi, it's our prayer that one day tutataka tuingie pale county assembly ama tuingie kwa parliament, Mr. Speaker. Na hatuwezi ingia kwa parliament, Mr. Speaker, bila nyinyi kuwa na kitambulisho ambayo itatusaidia kupiga kura, Mr. Speaker. And that's the truth, Mr. Speaker. Na lazima tuelimishane hapa. Mr. Speaker, wewe unataka kutoa kiongozi, Mr.
Summary.
Speaker, wewe kama unataka kusema because uko na interest zake, Mr. Speaker, we can stand on this one, Mr. Speaker. We want to ask you yale young people ambao tuambia kwamba ati kwamba wataambia William Samoei Ruto kwamba he must go home.
Inasaidia mtu mwenyewe huko na
Tunataka tuwaulize, the moment tutaambia William Samoei Ruto go home na akose kwenda, wewe mwenyewe utakuwa uko wapi? Wewe mwenyewe una kitambulisho ya kupiga Ruto against Ruto. Where will you be, Mr. Speaker? So we want to tell them kwamba we you to come on standby na muongele, Mr.
Si amesema mtu mwenye anaongea kwa media.
Speaker. Thank you.
Si amesema mtu anaongea kwa media na ni hapa.
Haya, order. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, songeni kidogo tu please. Hapa.
Hana hiyo.